Waishia kidogo kanuni. Oh, kilingana sijui penalti. Azizi akasema we kulingana na nani? Najaribu kuangalia mwakilishi kutoka TFF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kama yuko hapa ndani, naomba pia asimame. Takuwa bado hajafika. Sasa Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, kwa nafasi yako sasa tumkaribishe mgeni wetu maalum, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu GERSON MSIGWA, kupata maneno kutoka wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Kama mmeanza hivi, nirudie nisirudie? Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Hapo sawa. Nimeanza kuwa na mashaka, hii ni Yanga au ni nyingine? Basi tujipongeze. Injinia Hersi Said, Rais wa Yanga, mwenyekiti wa baraza la wadhamini, mzee wangu Mheshimiwa Waziri Captain mstaafu John Mruma Mkuchika. Unajua hili jina hata kulitamka lina raha. Au raha napata peke yangu. Mama yetu Mama Karume, nimefurahi kuona, nashukuru sana, nimepata na baraka zako. Kakaangu, asanteni sana wote, wana Yanga, viongozi wote. Nataka niongee kwa muda mfupi, kwa hiyo ndio maana nafupisha salamu zangu, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Damas Ndumbaro, naomba kuwafikishia salamu zake nyingi za kuwapongeza kwa ubingwa wa mara 30 wa ligi kuu. Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro anawapongeza kwa ubingwa wa FA. Mheshimiwa Waziri ameniambia niwaambie tupo pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais wa Yanga na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, mtachambua wenyewe kuanzia sasa, mengine yatakuwa ya waziri, mengine yatakuwa ya kwako. Kwa dhati ya moyo wangu naomba kuwapongeza sana Yanga kwa mafanikio makubwa mlioyapata. Ni rahisi kwa leo kushangilia ubingwa wa Yanga, lakini upande wa wizara, kwa niaba ya serikali, jambo muhimu ni namna Yanga ambavyo mmetengeneza weledi katika uendeshaji wa timu. Hilo ni jambo muhimu kuliko yote. Sisi serikali tunatamani kuona vilabu vyetu vina utaratibu mzuri wa uongozi, vinasimamia vizuri maendeleo yake, kwa sababu maendeleo ya vilabu ni maendeleo ya nchi katika michezo. Ukiachilia mbali lile jingine la maendeleo makubwa ya vilabu ndio ubora wa timu ya taifa, lakini mpangilio mzuri wa kusimamia timu zetu, utulivu katika vilabu unatengeneza mazingira mazuri ya kukua kwa michezo na kwa hapa kukua kwa soka kwa nchi nzima. Juzi nilikuwa naongea na Engineer Hersi, nikamwambia najua nitapata nafasi mahali nitasema, lakini nataka nikwambie mnachokifanya mnasaidia safari ya mageuzi ya usimamizi wa michezo nchini. Tunaanza kuondoka kwenye kuona michezo ni uhuni, michezo ni ubabaishaji, michezo ni utapeli, michezo ni uzinguaji.
Tunakwenda kwenye michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni heshima, michezo ni uchumi. Hilo haliwezi kupatikana kama kuna mchezaji kasajiliwa, kadhulumiwa, kafukuzwa, kafanya nini. Yaani vitu vya kiuni kiuni tu, mnatoka mnaenda huku kwa mganga, kwa nini? Michezo haiko hivyo duniani. Michezo sasa hivi kwa lugha ya Kikinga is pure science. Pure science. And I can see science kwenye klabu ya Yanga. Hongereni sana. Naomba muendelee kufanya hivyo, kwa sababu mkifanya hivyo na wengine wataiga jambo jema. Binadamu huwa tunaiga mambo mema. Kwa hivyo endeleeni kuonesha njia. Siku moja natamani, najua mpaka sasa hivi mko kwenye asilimia nyingi ukifananisha uendeshaji wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, sijui mmeshafika mahali fulani mnasogea. Lakini natamani siku moja vilabu vya Tanzania ikiwezekana vikiongozwa na Yanga, mtu akifika akiona utaratibu wa uendeshaji wa timu kwenye Manchester United, kwenye Arsenal, kwenye Liverpool, kwenye Manchester City na zingine zote, asione tofauti, aone ni kitu kimoja. Na hili jambo linafanyaje? Linawezekana. Nimebahatika kupitishwa kidogo kwenye mpango wa Yanga, kidogo nimeonyeshwa kidogo. Najua Engineer Hersi kuna siku utanipitisha kwa uzuri zaidi. Kwa kweli nimeona mmejipanga. Hongereni sana sana sana. Nimejaribu kuzungumza kwa kifupi, bahati mbaya tuna mkutano mwingine hapo ghorofa ya kwanza na tuko na waziri mkuu. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, baada ya salamu zangu nitakimbia, lakini jioni leo pale the Superdome Masaki tunatoa tuzo za wanamichezo. Mimi sijui kina nani watapata, lakini inawezekana wananchi wakawepo. Ni moja ya matukio makubwa ambayo wizara tunayafanya kutambua mchango wa wanamichezo katika michezo. Naomba tuendelee kushirikiana, kwa sababu wakati nyinyi mnasogea mbele na sisi upande wa serikali tunataka tusiwe nyuma, twende pamoja, na hatuna sababu ya kushindwa. Kama mawaziri tunao, Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa, waheshimiwa wabunge tunao wengi wako hapa. Kwa nini tukwame? Hatuna sababu ya kukwama, na sisi siku zote tutakuwa pamoja na nyinyi, iwe jua iwe mvua. Ninachowaomba, amekisema kidogo Mheshimiwa Waziri, tujitahidi sana kuepuka migogoro. Najua nazungumza kwenye klabu ambayo haina migogoro, lakini kwa klabu zote migogoro inaturudisha nyuma. Na siku zote kwa hili ambalo nimesikia kwa Yanga la weledi katika uendeshaji wa klabu, weledi ukikosekana unazalisha migogoro. Kwa naombeni sana Watanzania wote, vilabu mbalimbali nchini, vyama mbalimbali vya michezo, sio soka peke yake na vyama vingine, tujitahidi kuendesha michezo yetu kwa weledi, tuepushe migogoro. Na wanamichezo mweledi hagombani. Mwanamichezo mweledi anatafuta nini? Ushindi, au sio? Anatafuta kufanya vizuri na sio migogoro. Tungependa na sisi serikali tujielekeze kwenye kushajihisha mafanikio ya vilabu vyetu, ya michezo yetu, na sio kuwe na jukumu la kutatua migogoro kila uchao. Hatutasonga mbele. Sasa kwenye hotuba zetu za siku hizi kuna mwisho, alafu kuna mwisho kabisa. Sasa hii sasa ni ya mwisho kabisa. Mwisho kabisa, naomba kwa dhati niwapongeze wadhamini wote wa michezo nchini. Hapa leo naomba kuwapongeza wadhamini wa Yanga, lakini nawapongeza wadhamini wa ligi zetu, kwa ligi kuu NBC, FA, CRDB. Natambua kuna wadhamini wengine, SportPesa wako wanadhamini na wadhamini wengine wote, mnafanya kazi kubwa. Mimi mwandishi wa habari, kwa dhati naomba kuwapongeza sana Azam Media. Ndugu zangu wana michezo wa Tanzania, tusisahau, kabla ya kiwango tulichokuwa nacho leo, hatukuwa na chombo cha Michezo na masuala ya habari na utangazaji vinakwenda pamoja. Upande mmoja ukilega na upande mwingine unalega pia. Hawa kina SportPesa, kina NBC, kina CRDB na wengine wengi wanaokuja kuwadhamini wanakuja kwa sababu umetengenezwa uwanja wa kujitangaza kwao, na uwanja huo unatengenezwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo tunapogawa maua tusisahau kugawa maua kwa waandishi wa habari. Kwanza Azam TV, Azam Media ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuleta mageuzi, sio kwenye mpira peke yake na kwenye michezo mingine mingi, lakini msiwasahau na waandishi wa habari wengine. Hawa vijana wenye social media na nini na nini, ndio michezo yenyewe, ndio utamu wenyewe. Tusiwasahau Mheshimiwa Rais. Na ninafurahi sana nikimwona ALLY Kamwe siku zote yuko nao, hajawaacha. Mdogo wangu usiwaache. Na mimi ukiwaacha, mimi na wewe tutapishana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Siku zote mko nao, msiwaache. Hawa ndio wanafanya Watanzania wapende michezo, wasapoti michezo, na tukishakuwa na supporters wengi wa michezo tutasonga mbele kwa urahisi. Amesema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba unaweza kuwa mkubwa, una vitu vikubwa, lakini ukikosa mashabiki mambo hayanogi, au sio? Wanaotengeneza mashabiki ni waandishi wa habari na watu nao. Asante sana Mheshimiwa Rais.